Bwana, nikikwambia hii ni the house of all exclusive stories, mzee wangu namaanisha ni aje mwanangu kutoka Bongo 24, Mrito Mr. Mami, niko na My G MGOGO Classic, tukizungumzia tasnia ya uchanaji simple and clear, mistari ambayo ukisikiliza mwenyewe una enjoy, alafu burudani unaipata kupitia yeye, ndo napiga naye story hapa siku hii leo. After mengi kuhusiana naye, kubwa zaidi una subscribe, una like pamoja na comment kupitia Bongo 24. Bwana Mgogo, vipi?
Fresh fresh kabisa. Kama kaa kama dawa wote wewe wagwan, this is how we do.
Unyama mzee wangu. Yeah. Unajua kuona wanaochana alafu wamewaka vipuli nini tunakuwa tunashtuka au ndo staili mpya hii?
Amna, unajua kila siku wakati unabadilika. Mbona kina Tupac walikuwa wanavaa pillets, wananyoa mapara, wanatoboa pua. So hivyo, afu mimi nimevaa moja tu, kwa hiyo ilibidi nitishe na huku nini.
Ah.
Yeah.
Usikute siku kama zinavyoendelea kwenda tegemea hivyo vitu.
Amna, kila mtu na jinsi ambavyo kitu anachopenda. Unajua the way, na siwezi nikasema nitakuwa hivyo sitakuwa hivyo kwa sababu haitabiriki. Nikishakuwa hapo ndo nitajua sasa nafanyaje.
Sema Mgogo, katika industry ya uchanaji, moja kati ya watu ambao sasa hivi unapiga tu clips ambazo zinaenda viral sana, wewe ni mmoja wapo. Tukiangalia hata ngoma ya Diamond Platnumz Yatapita, ulipiga mistari pale, ukatia verse yako na ikaenda vizuri sana mpaka WCB wenyewe waliiweka hiyo, wakaomba wao max kule na ukala comment nyingi kinoma. Hii idea ulianzia wapi kwa kutambua kwamba kuna ngoma ambazo ukiingiza unanyonga?
Kwanza kabisa mimi nakuwaga na upendo. Yaani mimi nikisikia nyimbo mpya au hata kama sio mpya, hata kama ya zamani, labda kama sijawahi kuisikia, lakini nikisikia nikiona na feeling ina kitu, lazima niweke kitu ndani yake. Kwa unakuta kama nikisikia nyimbo ya Bongo Flava labda kafanya Mario, naisikiliza ile nyimbo naona tamu, watu wameipenda. Lakini hii imekosa mtu wa hip hop hapa, ilibidi akae mtu wa hip hop. Sasa kuongea kumwambia Mario hapa ilibidi umweke mtu wa hip hop. Siwezi. Kwa hiyo ninachokifanya naongea kwa vitendo. Mimi nachapa verse na drop mzigo. Kwa hiyo iko hivyo. Yatapita ni ngoma ambayo kwanza in short katika ngoma ambazo nimezifanya kwa love 100% au asilimia milioni, hii Yatapita kwa sababu ni ngoma ambayo kwanza imetoka tu mwenyewe ilinigusa kwa sababu ina sehemu kubwa ya maisha yangu. Na sio mimi, tunaamini Watanzania wengi imegusa. Na sio Watanzania yote yule ambaye anaelewa Kiswahili lazima imguse kwa sababu ni ngoma ambayo ilipaswa iwe ngoma ya dunia, yani short. Na tuone tu siku zinavyoendelea uende ikawa ya dunia vile vile kama ninavyofikiria. Kwa mimi ilinigusa nikaona sasa kwa sababu imenigusa nisisikilize tu, acha niweke verse ambazo pia ni za kweli. Nikaweka verse ndani yake ambayo alikuwa ametoa kama jana yake, mimi nikaweka verse kesho yake, nikaidrop. Baada ya kuidrop nikamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nilifanya kwa love. Kwamba poa wakiposti, wasipoposti, wakilike, wakiona, wasipoona, lakini nimefanya kwa upendo. Kweli watu wameipenda. WCB wenyewe nilishangaa tu siku wameposti, nilifly kwa kweli, nimefly sana. Na naona kila siku bado watu wanaendelea kuifanyia challenge na watu wanataka nifanye remix. Umeona, na Diamond hapo ndo kama hivyo ambavyo yeye amesema kwamba anatafuta mtu wa kufanya naye remix, lakini mpaka sasa hivi watu wanaendelea ku drop pale kwamba Mgogo Mgogo kwa sababu hamna aliyefanya bado. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia, naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu inshallah itakavyokuwa, inshallah, kwa sababu nimefanya kwa upendo. Yeah, na WCB pia naikubali. Yeah.
Tukizungumzia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao of course ana mchango mkubwa katika industry mpaka kusema anataka remix, and of course ameona vile ambavyo umefanya. Pap ili hapa remix wewe na Chibu tunapitaje sasa this time?
Mi mauaji yangu yanajulikana. Yaani mimi siwezi kurudi. Kwanza sirudiagi kitu nilichokifanya. Sirudi kitu nilichokifanya. Kwa hiyo yani hata wakisikia kwamba kuna remix inadondoshwa ambayo MGOGO Classic yuko na Diamond, basi ujue inapita mara milioni ya ile verse ambayo nimepita katika Yatapita hii remix ambayo nimeanza nayo. Kwa hiyo ikitokea remix basi ujue inapita kivingine, lakini itakuwa kali zaidi ya ile. Yeah.
Unajua kuna watu wana YouTube hawana Instagram.
Yeah.
Pengine tupite nao watu wa YouTube hapa kupitia Yatapita bana.
Ah, Yatapita ongo. Yeah, okay. Sawa. Nipita nayo ile verse tu ya Yatapita ambayo nimepita mule. Okay.
Au kama kuna ka freestyle kapya unaleta tu.
Yeah, verse ziko nyingi.
Let's go my G.
Verse ziko nyingi. Yeah. You are number one chata, simu one data, sisikii maumivu hata kama ukining'ata, nilichokitafuta tayari nimekipata, penzi limesajiliwa polisi mpaka BASATA, ongeza kilio, Punguza redio, penza lina shaka limechujwa kwa chujio, wanaona gele kwio, tumependana ndio, akiwa kwako ni wa kwako, ila kitoka wa mwenzio. Ah ah, mama leo kimeumana, hataki cha asubuhi anataka hadi cha mchana. Kanya agana nyang'a nyang'a, ukitukuta kwenye show utasema tunauana. Na mwaza ye kila saa kila mala, mnamtaka wa nini? Simlimwita ziwandala, mi ndo mfungwa wake, mwacheni nyampala, sio mwili hadi msitu amenikabidhi swala. Okay, hiyo ambayo nimetoa tu kionjo, lakini yatapita, nadhani hapo nitaipita mwishoni, tutaifungia, itakuwa unyama sana. Ipite na vibe, wanangu wa enjoy.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini pia tumeona kwamba this time around pengine uje na style tofauti, maybe uanze kuwa serious na mziki sasa. Ukitoa tu zile clips ambazo unafanya kwenye ngoma za watu, uwezo upo, maybe sasa hivi uanze na kazi zako.
Yeah, hiyo swala lipo na kuna surprise labda ambayo nilitaka niongee. Kwanza kabisa nataka niwatoe hofu mashabiki zangu na watu wote ambao wananifuatilia, wanaonifahamu na wasionifahamu kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa aliponitoa hadi hapa nilipofikia, kwa sababu talent ninayo na naamini naweza. Na nilikuwa natafuta mtu wa kunishika mkono muda mrefu tu ambaye anaweza kanishika mkono nikaanza kufanya mziki serious, kwa sababu nimebobea sana kwenye clip na clip ndo ambazo zinanibeba. Kwa unakuta nilikuwa nikifanya ngoma watu hawazingatii sana, wanazingatia clip. Kwa hiyo sijawahi kufanya ngoma rasmi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu ngoma napandisha YouTube. Lakini surprise ambayo ipo kwamba soon as possible ndani ya this week na sign mkataba. Nitakuwa under Godfrey. Yeah, under Godfrey nitakuwepo chini ya uongozi wake ambao ni kampuni ya Gale. Gale ambayo makao makuu yako Arusha, Gale Entertainment. Kwa hiyo nitakuwa niko hapo na soon as, ndo tupo katika mipango na ni ambao yani tayari kuna vitu tayari tushavigain. Tushavigain bado tu nadhani nitapost documentary ambayo nitakuwa wakati ambao tuna sign ni soon na kuanzia sasa. Muda wote. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki zangu ambao walikuwa wanatamani kila siku, mao ukiangalia kama comment watu wanalalamika. Yaani mimi naniuma ambaye huwa sometimes naimba hadi nasema nataka niache muziki watu hawanioni. Ilikuwa inaniuma, lakini mashabiki kwa nauma zaidi comment zao, basi jamani simuone, mbona kama muoni, mbona kama hivi. Kwa hiyo niwatoe hofu wawe na amani kwamba nimepata watu sahihi. Nipo chini ya uongozi kuanzia sasa. Ukiangalia Instagram yangu hapo kwenye bio utaona nipo chini ya uongozi gani, pia ku booking utacheki ambaye meneja yangu ananisimamia anaitwa NC Official. NC unaweka underscore pale official. Yeah. Na bosi wangu ni Godfrey. Kwa hiyo soon tu nitasaini mkataba. Kikubwa ni maombi yenu mashabiki zangu. Kikubwa maombi yenu, mniombee, muendelee kunisupport. Kama mlinisupport kupitia clip basi ninaingia kwenye mziki rasmi. Kwa hiyo utakapokutana na nyimbo yangu naomba uisupport, uisikilize, uidownload, ushare, uweke status ili ule moyo wako ulikuwa unaonyesha kwenye clip basi unaonyesha katika nyimbo. Inshallah, amen.
Sawa. Of course tunajua tabu ambazo zinapatikana kwenye management, ukizingatia sasa hivi muziki umebadilika, muziki umekuwa ni business, au sio? Kama ni business na management ambayo inakusupport nayo itakuwa inahitaji faida pia kupitia wewe, and of course nao wanahitaji faida kupitia hiyo management. Maybe kwako watoto kuja kutegemea kwamba upo kwenye management, baadaye Mgogo Classic yule management yo tumezingua na hichi na hichi, mikakati ipo sawa.
Ya, ndio maana kuna swala la mkataba ambao mkataba una maliziano baina ya sehemu mbili. Wewe ulizike na management yako ambayo inakumanage ilizike. Kwa sasa ili vyote vilizike ni lazima kila mtu aweke wazo lake katikati kwamba mimi ukifanya hivi utakuwa unaniumiza. Ili tusiumizane kwa lazima tu balance kwamba matakwa yake na matakwa yangu mimi. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani mpaka nimesema na sign basi itakuwa nisharidhia. Kwa hiyo hakiwezi kuja kutokea kile kitu cha kuja mtafaruko tena, sijui nilinyonywa au nilifanyaje, kwa sababu nilikubali mwenyewe na nililizia mkataba. Labda sisi wenyewe tutoke nje ya mkataba unavyosema, lakini sidhani kama inaweza ikatokea hivyo. Mara nyingi inatokea hivyo watu ambao wanakuaga hawana makubaliano mazuri mwanzoni. Na ukiangalia kama mimi brother huyo Godfrey ameanza kunisupport kabla hajaanza kuniingiza katika mkataba wala tujasaini, mpaka sasa hivi ananisupport. Umeona? Kwa hiyo sasa rasmi ndo tunaingia katika kazi. Yeah.
Mabadiliko yanatokea pia kutoka katika zile clips tukija katika kazi, utofauti unahitajika. Unaweza kuwa umechana kwa sekunde 30 watu wakapenda. Muziki unahitaji dakika 2, 3 mpaka 4. And of course nategemea kwamba sasa hivi utakuwa ushajipanga kwenye hilo swala kwamba unakuja katika muziki na itapita katika flow za kimuziki. Sasa zile maintenance za kutoka kule na kuja huku, mabadiliko, ushakuwa tayari mzee kupambana nayo?
Kwanza mimi ndio maana nasema ni watoe off kabisa kwa sababu mimi ni multipurpose, yani ni mtu ambaye nakaa kila kona. Kama ukiangalia napita na biti za kila aina. Yani iwe ya mziki, ya R&B, iwe ya trap, iwe sijui ya 1 2, iwe yoyote napita nayo. Ni mtu ambaye naujua mziki japo sio sana, ila naelewa na napenda kufanya. Kwa kama napenda kufanya, siwezi kusema nitakuja kwa staili gani. Ila cha msingi tu wasubirie waone vitu vitakavyokuja, ila naamini sitowaangusha. Kikubwa ni support yao tu. Mimi siwezi kuwaangusha kabisa. Kwa sababu hichi kichwa wenyewe wanajua kina transformer ya mistari. Licha ya mistari kina transformer ya style. Kwa hivyo cha msingi ni support yao tu. Yeah.
Kichwa chenye transformer babu ya mistari tu. Sasa katika moja kati ya kazi zako zinaenda viral ni hiyo yatapita mpaka Wasafi wenyewe wame appreciate. Na mambo yanavyobadilikaga bwana, watu wamekuposti Wasafi, mimi kwa sababu Wasafi ndo wameniko ubavu wao. Kina Konde Gang, kina Kings Music tutasauliana.
Mi kwanza sina upendeleo kwamba nampenda fulani fulani simpendi. Sinaga hiyo. Mi napendaga mziki mzuri, na kwa mfano kama Wasafi, mi Wasafi actually nawapenda kutoka moyoni. Konde Gang pia nawapenda kutoka moyoni. Mi wote wanaofanya industry ambayo inahusu masuala ya mziki nawapenda kwa sababu sisi wote ni vijana, tunapambana na haya mabifu manini manini ni vitu masuala ya kawaida tu katika entertainment, kwa sababu hata maisha ya kawaida yapo. Kwa hiyo cha msingi hata nikiwa nipo Wasafi nikafanya kazi ya Wasafi, yani kwamba nimeenda Wasafi nimefanya kazi ya Wasafi, kufanya kazi ya Wasafi hakunitofautishi mimi na Konde Gang. Hata kufanya kazi Konde Gang hakunitofautishi mimi na Wasafi, kwa sababu mabifu yao wao ni wao, lakini sio mimi. Kwa mimi Diamond rafiki yangu, Konde rafiki yangu. Yes.
Safi sana, nimependa hiyo. Sasa hivi tunabadilika vipi sasa kwenye mziki? Sasa hivi tumeona zile the way ambavyo wana rap wasanii wa zamani na rap ya sasa hivi imebadilika. Tunaona labda kina Kontawa mabadiliko yao, wana rap fulani hivi ambayo ina story. Ukiangalia kama story za kiwake hivi, lakini ndo michano mizuri, au sio? Aina ile pale na aina ambayo wewe pia ni rap ndo rap kipenzi kwa sasa hivi. Vipi tunaweza ku maintain hapa?
Naendelea kusema ni watoe hofu kwa sababu mimi binafsi naamini kitu nilicho nacho, na siku zote kuna wakali wengi, lakini kila mtu ana ukali wake. Kontawa ana staili yake, yeye ni Kontawa atabakia kuwa Kontawa, Nay wa Mitego atabakia kuwa Nay wa Mitego. Kwa hata wewe uchane sana, lakini utabakia kuwa wewe na staili yako, wewe ni huyu, huyu ni huyu. Lakini mimi bado watu hawajanipata mimi ni nani. Wamenipata kupitia TikTok, ila hawajanipata mimi ni nani katika ngoma. Kwa I mean ndani ya this week, next week nahisi tunaweza tuka drop song. Kwa hiyo tukisha drop hapo sasa ndo tutaanza kuangaliana kwamba huyu jamaa kumbe ndo amekuja hivi. Lakini wasitegemee kabisa kwamba kama nitakuja kawaida. Yaani wasitegemee, kwa sababu najua mwenyewe nimeandaa mashambulizi gani. Mpaka sasa hivi tayari mawe yapo kibao na collab zipo za kutosha sasa, ambazo nipo na wasanii wakubwa, wadogo na ambazo niko mwenyewe. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa tu. Cha msingi wategemee vitu vikubwa. Siwezi kusema nakujaje, lakini kikubwa tu waamini kwamba nakuja mara 100 zaidi ya nilivyo wanavyonijua. Yes.
Fanya upo Goma, ushauri wangu.
Yeah. Kwa kingine ambacho mimi nitaka niwaombe shabiki zangu, kuna katika sanaa kuna mambo mengi haswa haswa kwa sisi ambao kwa mfano kama mimi ambaye nimetoka TikTok sasa hivi ndo naanza game. Waga kuna changamoto nyingi hapa katikati ambazo zinasababisha mtu na lose, haswa haswa kwa hawa mashabiki ambao wananitazama sasa hivi. Unajua mashabiki wana tabia moja, wanaweza kawa nakupenda sehemu fulani afu kafanya huku wakakugwaya kwanza kidogo wakawa na mute. Lakini mi ambacho nawaomba support yao iendelee kuwa vile vile, kwa sababu mi huwa sirudi nyuma, sitaki kushuka chini. Ukiangalia na trend sasa hivi TikTok kuna miaka 3 sijawahi kushuka kwenye trend. Yaani kwamba mi kila siku utakutana na mimi TikTok. Kwa kama nimeweza kusimama ndani ya miaka 3 TikTok tu na Instagram, maana sijawahi kuboost account. Umeona? Basi pia siwezi kushuka hata ninapoanza mziki, na maana nitaanzia katika linki ile ile nilionayo kwenda juu. Siwezi kuanzia pale kurudi chini. Kwa hiyo kikubwa nawaomba sana mashabiki zangu na hata ambao sio mashabiki zangu wameona hii interview, naomba tu support yao, wa follow account zangu, wa follow account ya ambayo inanisimamia, ili kila siku wapate update zangu na waone mabadiliko ambayo yanatokea, kwa sababu 100% na uhakika kuna kitu kikubwa kinakuja ndani ya wiki mbili hizi. Yeah.
Basi mimi nafikiri tumalize story nyingine, tutakuja kupiga zaidi wakati tumeona kazi imeweza ku drop down.
Tutakuwa wa kwanza Bongo 24 kuweza kufuatilia and of course kusogeza kwa mashabiki zako, tuhakikishe kwamba mziki unafika pale ambapo watu wanapenda kusikiliza. Sasa ile ahadi ambayo ulisema utamalizana nayo yatapita, tufunge nayo. Eh bwana, yatapita yana mwisho. Piga MG Mgogo Classic hapa. Tumenyonga sana mzee wangu. Transformer mistari ndio huyu hapa anakuja kwenye industry sasa, anatoka TikTok na Instagram, sio kama anatoka kabisa, yani anabakia kule alafu anakuja katika mainstream ya mziki sasa hivi. Jiandae, kumekucha. Hii ni the house of all exclusive stories. Mrito Mr. Mamen wa MG Mgogo Classic.
Yeah.
Till next time, MG.
This is how we do.
Shout out sana.
Wote wewe.
Ihi. Oa we. Moto umewaka huo.